Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Kama uliwahi kuchanjwa chale kwenye ndoto zako, ulilala uliota ndoto umechanjwa chale, umeamka umejikuta umechanjwa chale, aidha kwenye kipaji cha uso au umechanjwa chale kwenye mikono au kwenye miguu au tumboni, mahali popote pale. Lakini kuna watu wengine ambao walilala walipoamka wakajikuta kwamba wamenyolewa nywele sehemu za masikio kwa juu, wengine wakajiota wamenyolewa nywele kwenye vichwa vyao. Walipoota ndoto za namna hiyo au walipoamka wakakuta kuna mapungufu katika nywele zao, wakaona ni jambo la kawaida. Nisikilize, unapokuwa unanyolewa nywele kwenye ndoto na wachawi, jua kabisa ni ishara ya kuibiwa utukufu wako, ni ishara ya kuibiwa nyota yako, ni ishara ya kuibiwa zile baraka kubwa ambazo ziko mbele yako. Lakini unapokuwa unachanjwa chale na wachawi kwenye ndoto, unaona umeamka asubuhi unajikuta umechanjwa chale na mabadiliko unayaona. My friend, nisikilize. Unapokuwa unachanjwa chale na wachawi ni alama ya kuachiwa mikosi, ni alama ya kuachiwa laana, ni alama ya kuachiwa roho za kimaskini, ni alama ya kufungwa njia zako za baraka na mafanikio. Kwa unapokuwa unaota ndoto za namna hii au unapoona mabadiliko pale ambapo umeamka ukaona mabadiliko ya namna hiyo, na unapopuuzia, elewa kabisa safari yako ya maisha itaandamwa na mikosi, itaandamwa na umaskini, itaandamwa na baraa, itaandamwa na magonjwa mazito, itaandamwa na malazi mabaya. Kwa unapoota hivi vitu viwili ni vibaya sana. Wachawi wanatumia sana hivi vitu. Kuna watu watokea wakiwa watoto waliota ndoto wamechanjwa chale wakapuuzia. Kuna wengine waliota ndoto wananyolewa nywele wakapuuzia, na wanadhani ni hali ya kawaida, na ndio maana maisha yao yameharibika leo. Na ukiwauliza chanzo ni nini, wanasema hapana, si hatuelewi, kila mtu alivyoandikiwa. Hapana, sio kwamba kila mtu alivyoandikiwa. Kuna mahali ambapo ulidharau ndoto, kuna mahali ambapo Mungu alikufunulia hiyo ndoto na ukapuuzia. Kuna mahali ambapo wachawi walileta uharibifu au kushughulika. Kwa unapokuwa unaota ndoto za namna hiyo au umeona hizo ishara ndani ya mwili wako, ingia kwenye maombi. Nami ninakuombea kama kuhani wa Yesu aliye hai. Ninakuombea kuanzia sasa, kila chale ambazo ulikuwa umepigwa na wachawi, chale zozote ambazo zimefanyika kuwa laana kwako, zimefanyika kuwa roho ya kukataliwa, ninazipasua na kuzivunja kwa damu ya Yesu. Yoyote ambaye alinyoa nywele zako katika kichwa chako, kukuachia alama ya umaskini, kuondoa ule utukufu wa baraka, kumiliki pesa, kumiliki kibali, kumiliki vipawa, ninaamuru kuanzia sasa utukufu wako ukakurudie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.